Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu watazamaji wa channel tukufu pendwa kabisa, leo nina furaha kubwa kwenu kwa sababu kwanza ni siku ya Ijumaa, ni siku ambayo ni siku kuu kwa Waislamu na vile vile tuko ndani ya mwezi wa Rajab, mwezi ambao kwamba tusabu rahmat, humiminwa rehma nyingi, shahrul aswabu, mwezi ambao kwamba ni wa kumiminwa rehma nyingi. Kwa leo katika faida nimechagua kueleza katika faida tu min asrari dhuha, kueleza katika siri za surati dhuha, surati dhuha na wakati wa dhuha. Naeleza surati dhuha, halafu naeleza vile vile ikiwa inasomwa wakati wa dhuha. Wakati wa dhuha ni ule wakati ulio baada ya salati subhi, jua likishachomoza kiasi cha mkuki, ule ndio unaitwa wakati dhuha, unakwenda mpaka saa 6 kasoro au saa 6 kamili. Basi anasema faidatun min asrari dhuha sharif, faida katika siri za aldhuha, yani surati dhuha tukufu. Sasa satataghayyaru halataka idawamta alaihi, itabadilika hali yako pindi utakapodumu na siri hii ambayo nitakueleza hivi punde. Jambo la kwanza, we msomaji, asema awalan tusalli rakataini, utaswali rakaa mbili sunnata dhuha, sunna ya dhuha, au utaswali rakaa mbili kabla naumi, kabla ya kulala, ala madar sab'ata ayyam, muda wa siku 7, ila 21 yauman, mpaka siku 21. Utafanya nini sasa? Anasema tusalli dhuha, utaswali rakaa mbili za dhuha, thumma baada salam, kisha baada ya kutoa salamu, taqra'u dhuha 40 marra, utasoma hii surati dhuha mara 40. Wa indama tasilu ila qawlihi, na pale unapofika kwenye neno lake, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, tukariruha 40 marra, tamko hilo utalirudia mara 40. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, 40 mara, mara 40. Wa indama tasilu ila qawlihi ta'ala, na pale unapofika kwenye neno lake Mwenyezi Mungu, wawajadaka ailan faaghna, wawajadaka ailan faaghna, na akakukuta wewe ni fakiri faaghna, akakutajirisha Mwenyezi Mungu. Tamko hilo utalirejea 40 mara, mara 40. Wa indama tasilu ila qawlihi ta'ala wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, ama neema ya Bwana wako aliyokupa fahadith, izungumze, ielezee. Basi tukariruha 40 mara, sehemu hiyo pia utairudia mara 40. Na baada ya kumaliza, thumma tusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallama, kisha utamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam 70 mara, mara 70. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa sigha lolote, tamko lolote ambalo umeamua kumswalia Mtume, almuhimu ni kwamba ufikishe hesabu ya 70. Kisha baada ya kumaliza utaratibu huu unasema Allahumma aghnini bihalalika an haramika wa bifadlika amman siwaka. Allahumma aghnini bihalalika an haramika wa bifadlika amman siwaka. Utasoma matamko haya mara 70. Basi kisha unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya utaratibu huu kwa muda wa siku 7 mfululizo, Basi hata kama utakuwa na madeni kiasi cha mlima, Allah atayatatua. Na namna utakavyokuwa na shida mbalimbali na matatizo mbalimbali, Allah anakwenda kuyasambaratisha kwa uzito wa hii sura, Surati Dhuha. Ina siri kubwa ambazo kwamba wamezungumza wanachuoni. Basi sasa msisahau hapo kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kushare na kucomment ili muweze kupata faida mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man dalla ala alkhairi kafailihi, mwenye kujulisha juu ya jambo la kheri basi ni kama aliyefanya. Yule aliyemjulisha ile kheri, anapoifanya ile kheri, thawabu atakayozipata kama atapata thawabu 1000, basi huyu aliyejulisha naye anapata thawabu 1000 moja. Basi kwa machache hayo yatoshi, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.